Baba wetu askofu, hata mimi nimefika hapa kama rafiki wa hii familia kuja kulia na hao pamoja na kuja kutoa heshima za mwisho kwa huyu mama Helena. Wakati ya majonzi, wakati tuko chini, ndio wakati ya marafiki kuja kusimama na marafiki zao. Kwa hivyo nimekuja kama rafiki wa familia,
Salimieni kwa hayo. Bwana Yesu asifiwe.
kukaribisha
Bwana Yesu asifiwe.
mkubwa wangu, kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye pia amenituma na risala za rambirambi ambaye nitasoma nikisema machache. Mimi niseme ya kwamba familia, poleni sana. Nimefuatilia kugonjeka kwa huyu mama tukiongea na rafiki wangu DL, na mimi nataka niambie familia pongezi kwa vile mmeshughulikia huyu mama wakati wa shida, na hapo ndio mtatoa baraka. Kuchunga wazazi ni kitu ya maana sana. Pia nataka nishukuru kwa vile hii familia imekaa pamoja. Boma kuwa na mama wawili sio jambo rahisi. Kwetu mzee wangu alikuwa na mama wawili, mama yangu alikuwa mdogo na ilikuwa matatizo. Najua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Wote wameaga. Sasa mimi niliweka familia pamoja, watoto ya mama mkubwa mdogo, tumekaa pamoja. But it was not easy. Kwa hivyo tunasema kwa hii familia pongezi that the two mothers lived as one, watoto pamoja, hakuna hata mtu najua mama huyu ama huyu. So hiyo ni mzuri. DL umesema ya kwamba mamako ndiye alienda kutafuta mama mdogo, na umesema hata sisi tujaribu hiyo. Mimi sitaki kujaribu hiyo, inaweza kuniletea matatizo. Pale kwetu ni ngumu kidogo, sijui hapa kwenda kutafuta mama akuje kukaa pale kwetu ni ngumu kidogo. Mimi niseme it is good to stand with friends. Urafiki ni kitu ya maana sana, na hii dunia yetu tunakaa, wakati ya kujua marafiki ni saa ile uko chini, saa ile uko na majonzi, saa ile uko na matatizo. Saa ile wewe uko juu, marafiki ni wengi sana. Saa ile uko na kitu unaweza pea mtu, marafiki laini mrefu. Lakini ukiwa na shida, ukiwa chini, umeifiwa nini, marafiki wanakuwa wachache. Kwa hivyo mimi vile nimelelewa na wazazi wangu na nikiwa pale kanisani, nimejifundisha kukaa na marafiki na kusimama na hawa wakati mzuri, wakati wa furaha, wakati wa shida, wakati ya matatizo. Kwa hivyo DL and your family, we start together and we have come to say we are together. And don't worry my brother, usijali hata kama shida kidogo, matatizo, iko Mungu mbinguni. It's a God in heaven. Na Mungu ni wa maajabu, na kwa kila wakati, wakati ya majaribio, wakati ya shida, anaketi kwa kiti chake cha ufalme na kutenda mema. And our God is a just God. Umefanya kazi mingi sana, umenileta hapa kujenga kanisa, umesomesha watoto, umeandika watoto wengi. Hayo yote Mungu anaona na anajua. Kwa hivyo wewe tulia, sisi tutakushikilia pahali tunaweza kulingana na uwezo wetu, lakini juu ya hayo iko Mungu mbinguni, na Mungu ni wa maajabu. Bishop, umetuhubiria vizuri sana na tumeshukuru sana. And I want to thank you for always praying for us. We don't take it for granted. Nimefurahi sana kusikia ile makanisa tulikuja kujenga hapa imekamilika na washirika wanaendelea. Tukipata nafasi tutakuja kushiriki na hawa. Mimi sitaki nisidishe kutoka hapo, yangu ilikuwa tu ni kusema pole na kusema ya kwamba tuko na hii familia. And our friendship with this family surpasses politics. We'll be friends today and years to come, minus politics. Najua kuna watu wengine wanaweka hii siasa kama ni kitu ya maana sana, that they forget about friendship.
When President William Ruto faced a lot of difficulties, akakuwa na matatizo mengi na shida mingi, watu wengi sana walimtoroka. Mimi Rigathi Gachagua nilisimama na yeye mpaka akaketi State House. That is the kind of a person I am. Na mimi bado badilika, ni yule yule. Sisi ni watu ya ukweli. There are many friends. Those who promise friendship and those who have practiced friendship. Those with a proven track record of offering friendship when it's most needed. Sisi tunakuanga hapo. Na mimi napenda hii watu ya Nandi, watu ya Samuel Koitalel na watu ya huko kwetu, watu ya Mau Mau. Sisi hata kama damu yetu inachamuka haraka, sisi ni watu ya ukweli. Si iko namna hiyo Wanandi? And I really love the people of Nandi. Mimi napenda nyinyi sana. Na urafiki yetu na watu ya Nandi is beyond politics. Our friendship with the Nandi people is informed by a common history ya kukataa kunyanyaswa. Wanandi ndio waliambia mzungu akwende 1905 to 1907. Alitaka nyanyasa Wanandi akiwa na bomu, akiwa na guruneti, akiwa na bunduki, akiwa na ndege. Wanandi tu akiwa na mkuki na imani wakafukuza mzungu wakahamisha yeye. Na sisi kwa pale kwetu tulijifundisha, nyinyi Wanandi ndio mlifundisha sisi. Kama iko makosa tulifanya wa Mau Mau kufukuza mzungu, makosa ni yenu. Nyinyi ndio mlituonesha. Si nyinyi ndio mlituonesha? We are joined by common history of bravery, courage, and saying no to oppression. Because it's important as a people. So urafiki yetu na watu ya Nandi ni ya kuishi na tutakaa pamoja kama marafiki way beyond politics, because politics come and go. Things keep on changing. The more things look different, the more they look the same. So hii siasa tunaiangaliaga every morning tukiamuka jioni, na shida ikibadilika, rafiki wa jana anakuwa adui ya kesho, adui ya leo anakuwa rafiki wa kesho. So hii maneno ya siasa msiweke maanani sana, wacha sisi tupendane na tukue watu ya ukweli, na tujue whatever you do, hata ukifanya kisiri, hata ukijificha, hata ukipanga nini, Mungu yule ako mbinguni anakuangalia, anaona. You may cheat other people here, lakini iko Mungu anaangalia, anaona. Let us be fair and just to our fellow human beings. Wale DL umetutendea mema, ulitusaidia, tukutendee mema. Huyu DL wakati tulikuwa na matatizo sana, wakati ya kutafuta kiti cha urais, mimi nilipokuwa named kama running mate, alinisaidia kunikodishia ndege, kunipatia mafuta, alinisaidia huyu. And I can never disown him, niseme simjui, kwa sababu katika pahali nimeketi, pahali nimefika, alichangia. And that is on record. Na itakaa namna hiyo kwa zile siku zote Mungu atatuweka uhai. And that is the truth. Let us be truthful. Let us be true to friendship. Let us stand with those who have stood with us. Hivi ndivyo Mungu hupenda, na inatakikana ikuwe namna hiyo. Na sisi tunakuanga namna hiyo. So sisi tuko pale. Governor, we have many challenges. Rais ako pale anang'ang'ana and he's working very hard kujaribu kupanga hii uchumi, kubalance hesabu na nini. Mimi niko pale namsaidia. Na ndio vile Gogo amesema, wabunge, punguzeni siasa na kelele, mtupatie nafasi tupange Kenya, tufanye kazi. Hii siasa mingi ni ya nini? Uchaguzi uko mbali. Let us allow the president, the deputy president, those given responsibilities, tuwapatie nafasi wafanye kazi. I know you have many expectations kama watu ya Nandi. I want to give you an assurance that the president is doing everything within his power to mobilize resources. Juzi amekuwa China akitafuta nauli mambo ya barabara. I know you had many expectations like all of us na kila pahali.
Lakini mambo imekuwa ngumu kiasi fulani, na rais ako pale anapanga, sisi tunamsaidia. So tunaomba kelele ipunguzwe, tupunguze matusi, tupunguze kiburi, tuache kujipiga kifua, it's unnecessary. Wacha tunyenyekee. Hii serikali tulipata kwa maombi na tulikuwa na shida mingi sana. Naona wengine wanasahau, wanaanza kifua kufungua, kutembea na kifua na kuongea vile wanataka na kusahau ni Mungu alituokoa, alitusaidia. Tunyenyekee Mwenyezi Mungu, tunyenyekee watu ya Kenya. Hata kama umekula umeshiba, hapana tapikia wale bado kula chochote, watapata nafasi yao hata hawakule. Siko namna hiyo. Kama umekula umeshiba, funika tumbo. Hapana tapikia wale bado kula chochote, wacha kila mtu atapata nafasi yake. Let us be humble. Let us exercise humility in leadership. Because sisi, President William Ruto and I and our government are product of prayer. We had many challenges, we had many difficulties. Mungu akatuonekania, akatuonea huruma. Wakenya wakatuonea huruma. Tusisahau pahali Mungu alitutoa. Tunyenyekee Mwenyezi Mungu, tunyenyekee Wakenya, tufanyie Wakenya mema na tuwatendee haki. Na tukifanya namna hiyo itakuwa vizuri. Vile Keta Ruguru amesema, huyu PS Belio is a great son of Nandi, anafanya kazi nzuri.